Kwanza kwa majina naitwa Adolf Enoch Kibujimu, mkazi wa Chamazi kwa Mzala. Mimi ni mwana Yanga, ni mwanachama wa Yanga. Naipenda timu yangu. Kwa hiyo kwa matokeo ya kesho Yanga tunaenda kushinda. Yanga tunaenda kushinda kwa sababu tumejipanga, tuna mikakati mizuri. Wachezaji wana jukumu kubwa sana kuhakikisha mashabiki tunapata burudani, na hilo wamelidhihirisha wenyewe, wamesema. Kwa hiyo kesho wana Yanga ni wasi wana Yanga wenzangu, kesho yaani tutoke kifua mbele, tutoke kifua mbele kutokana na mazingira ambayo tumeshaandaa kule.
Mtani anakubeza.
Mtani atabeza, atabaki hapa hapa kubeza kwa sababu yeye anaamini kwamba alipofika hapo kwamba kavuka kafika mbali, lakini bado lazima tuongee ukweli, Simba bado hawezi akatubeza sisi. Yeye bado kombe la nusu finali hajafika. Umeelewa? Kombe hajalichukua bado anatutambia sisi.
Lakini yupo klabu bingwa.
Sawa, klabu bingwa sisi tupo shirikisho. Yeye yuko klabu bingwa, sisi tupo shirikisho. Wote bado tunawakilisha nchi. Lakini ukiangalia uhalisia bado Simba bado wanaongea, waongeaji sana, lakini bado
Wanajinasibu wana uongozi mzuri kuanzia uongozi mpaka timu, ndio maana wana mafanikio hapa walipofikia.
Mimi nakwambia katika timu ambazo zina migogoro mikubwa, endapo kama hizi hazitofanya vizuri safarini Simba. Kama safari wasipofika robo finali au nusu.
Kwa nini?
Unasikia? Yaani safari watapanganyika kabisa yani. Yaani wataharibikiwa kabisa kwa sababu wewe wenyewe wameweka malengo kwamba robo finali nusu. Sasa safari hii hata robo finali yenyewe nakwambia na robo finali yenyewe hawafiki.
Mmemsikia jamani?
Mimi bado naongea sijamaliza. Kama yupo hapo mtu ajitokeze. Umeelewa? Safari hii kesho watu hawatoamini. Umeelewa? Kesho watu hawatoamini kesho. Yanga kesho tuna jambo letu. Kesho mapema tu, yani kesho kutwa mapema tu uwanja wa ndege tukaipokee timu. Yanga tunavuka kwa kishindo. Umeelewa? Tunavuka kwa sababu mipango ambayo tuliifanya hapa hatukupata goli, lakini ile sare ya bila bila ilitupa nguvu sisi.
Sio inawapa advantage maadui zako.
Hapana. Yaani kule tukipata goli lolote, sare yote ya magoli sisi tunavuka. Na tuna uwezo huo, wale tushawajua, tushawasoma. Kama angekuwa wanaume wale wangefunguka huku, kwa nini walilinda? Umeelewa? Wale waliziba huku, kwa nini waliziba? Wangefunguka kapata goli kama ilikuwa ni watu.
Wanasema wakifika kwao wanafunguka kweli kweli wala.
Baba, kesho ni hivi, mapema tu mimi nakwambia.
Fiston.
Hutoamini.
Kwani mmemisi kutetema?
Sisi kutetema kawaida yetu. Wapinzani wanaumia sana, sisi tukitetema. Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama kutetema. Sasa kesho Mayele ni hivi tu. Yaani mwanzo mwisho, mimi nakwambia. Yaani ukitaka burudani kesho, kwanza mpira mzuri sana unapigwa kesho. Hutoamini.
Na Mwarabu anasepa.
Mwarabu kesho ndio mwisho wake. Alishindwa kutufunga hapa. Sisi kule tuna jambo letu kesho. Yaani wana Yanga kesho kutwa tukaipokee timu kwa kishindo uwanja wa Mwalimu Nyerere pale.
Sio tukimbiane airport, maana mimi airport nitakuwepo pia.
Mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Na kesho, na hiyo kesho kutwa uje unioji mimi. Ndio mtu wa kwanza nitakuwepo pale area number 1 pale nitakuwepo pale.
Terminal 3 pale.
We, hakuna shida.
Haya bana.
Utanikuta pale na jezi yangu kama kawaida.
Haya na sasa.
Utakuta pale napiga picha na Mayele mwanzo mwisho, usiogope. Hii ndio Yanga bwana.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.